Makosa. Lakini kama katika hili kuna wataonekana wale watu wakiwekwa ndani wakisema aliyewatuma, ikionekana ni viongozi wa utopolo, adhabu kali ifuate, au sio bwana? Kwa sababu haya mambo yataendelea mpaka lini? Mpaka lini tunafanyiwa Simba tu hivi? Ushawahi kuona utopolo kaenda sehemu labda Mbeya au kaenda Dodoma akazuiliwa kufanya mazoezi akafanywa vurugu? Ushawahi kuona wewe? Kwa nini? Kwa sababu kuna wababe, au sio bwana, wa nchi hii wanajiona kwamba wao nchi ndio ya kwao, au sio bwana? Wako juu ya mamlaka, ushaona bwana, wako juu ya mamlaka, hawataki kufuata sheria, wanavunja sheria wazi wazi. Unaona bwana, wanavunja sheria wazi wazi, wako juu ya. Kwanza mimi naamini, mimi nataka niseme jambo lingine. Hawa nani wa viongozi wa TFF, kwanza ikiwezekana serikali ivunje TFF, ivunje kabisa TFF.
Lakini mpira hauingiliani na hayo mambo ya kiserikali.
Mimi nakwambiaje, huyu kiongozi, yani huyu rais wa TFF, kuna kitu tu takuwa kagewa. Haiwezekani hivi vitu vya wazi vinafanyika na kila mtu anaona na wanaofanya wanajulikana, yuko kimya.
Lakini pia bado wamesema wanafuatilia kuchunguza ile tukio lilikuwaje ili wapate ushahidi wa kutosha.
Wewe unavyoona kuna haja ya kuchunguza pale? Ile midoli kila mtu anaijua ile. Kila wanaposogea utopolo wapo wale, kila mtu anawajua.
Shida ni kwamba wale hawajaajiriwa na Young Africans kama ambavyo wengi wanadhani.
Nchi sio kuajiliwa, ile ni midoli yao.
Kisheria sasa ukienda ukiulizwa umemwona kiongozi gani wa Young Africans utashindwa kujitetea.
Kwani wale mashabiki ambao walivunja viti pale, si ni mashabiki wa Simba? Simba si imeadhibiwa?
Kwa sababu wale walivaa jezi za Simba.
Kuvaa jezi manake nini?
Wewe
Huyo uliotoka kumuoji huyo shabiki wa utopolo, kavaa jezi?
hajavaa.
Sikaitetea utopolo. Mtu ana uwezo kuitetea utopolo hata akiwa uchi wa mnyama, brother. Yuko uchi wa mnyama kama alivyozaliwa, ana uwezo wa kuitetea utopolo na ana uwezo wa kuitetea Simba. Au sio bwana? Mimi hapa nimevaa jezi ya Simba. Nimevaa jezi ya Simba.
Inafanana fanana na Simba.
Kufanana sio issue. Mimi naweza nikavaa jezi ya utopolo.
Si nyeupe na nyekundu zote hizi.
Nina uwezo wa kuvaa jezi ya utopolo na nikaipigania Simba vile vile. Na nina uwezo wa kuvaa jezi ya utopolo nikaenda kufanya tukio sehemu ili ionekane kwamba utopolo ndo kafanya hivyo vitu, kumbe mimi ni shabiki wa Simba. Wale waliovunja viti mpaka dakika hizi watu wanasema kwamba ni mashabiki wa Simba, lakini wapo mashabiki wa utopolo wanavaa jezi za nani? Wanavaa jezi za Simba. Tushai kuona mpaka mheshimiwa akafanya hivyo, sio mshabiki wa Simba. Waziri wetu wa nani? Wa mambo ya hela. Au sio bwana? Kashai kuvaa jezi ya Simba na mitandao imemrusha. Kwani yule ni Simba? Yule ni Simba? Au sio bwana? Kwa hiyo kuvaa jezi ya Simba sio kwamba ndio Simba. Kwa sababu wamevaa jezi ya Simba, Simba imekubali adhabu ya kwao. Ushaona bwana, wamelipa faini, wamefungiwa kuingia na mashabiki kwenye uwanja, tumekubali. Na tukawafukuza mashabiki wakae mbali. Uongozi ukasema kabisa mashabiki wasisogelee uwanja. Angalia jambo la ajabu lililotokea jana. TFF tangu saa 7 imetangaza kwamba mechi imezuiliwa, lakini kitu cha ajabu eti kuna watu wamekwenda mpaka uwanjani, wamefunguliwa mageti, wameingia mpaka ndani, wakati wanajua kabisa mechi imeshaghairishwa. Kile ni kitu gani sasa kile? Mimi nakwambiaje hii nchi,
Lakini mashabiki walikuwa pande zote mbili jana.
mimi sijasema kwamba ni mashabiki wa timu gani walioingia. Mashabiki wameingia na hao wahuni pia wameingiza timu yao jana. Ushanielewa vizuri? Hii nchi hii hakutatokea mapigano ya dini. Kwa sababu gani? Wakristo na Waislamu tunakaa pamoja, tunakula pamoja. Makabila ndo kabisa, Wagogo na Wanyamwezi, Wagogo na Wasukuma wanafanya kila kitu, wa Makonde na sisi Wangindo tunakaa pamoja, au sio bwana? Kila kitu kinaenda vizuri. Hii nchi kutatokea machafuko kwa sababu ya Simba na utopolo.
Simba na Yanga ama unamaanisha nini?
Simba na utopolo lazima tutakuja kupigana. Kwa sababu gani? Sisi tushachoka kuonewa. Amani itatoweka kwenye hii nchi. Mimi nakwambia ukweli, amani itatoweka. Kwa sababu gani? Hawa viongozi wa serikali ambao wana damu ya utopolo wanachokifanya sio kitu cha mpira. Sisi hatukatai kuidhamini timu yao, waidhamini isajili vizuri. Katika masuala ya mpira wasitudhoofishe sisi. Na baadhi ya viongozi wa chama na serikali, au sio bwana, serikali yetu pendwa, chama chetu pendwa, ambao wanaongoza serikali pia wana damu ya Simba. Poa, wao tuache tu, hamna shida. Sisi tutajenjesha wenyewe, sisi wakiwa, sisi wanyonge, sisi hatuna baba hatuna mama, tunajisukuma wenyewe. Lakini tunawaomba viongozi wasitunyanyase sisi. Hii nchi pia ni ya kwetu. Wana Simba ni Watanzania. Wao viongozi wa serikali waheshimiwa, hili wanalitambua.
Lakini viongozi inaonekana kabisa wanatoa haki sawa kwa timu zote mbili.
Hakuna, wewe mwenyewe unaona kuna baadhi ya viongozi wametoa mpaka ndege ya mashabiki wa utopolo kwenda nje. Lini umesikia Simba kagewa ndege?
Haya, msimu huu tuko peke.
Simba mlikuwa mnaenda mbali sana. Misri unaikatisha za Afrika kaziba juu kule kabisa mbali.
Misri ni hapa hapa duniani brother. Mdogo wangu, Misri ni hapa hapa duniani. Hakuna ndege isiyofika Misri. Ndege zote zinafika Misri, zinakwenda mpaka Cuba. Ushanielewa vizuri eh? Ndege inaweza karuka kutoka Tanzania mpaka ikaenda kuland Cuba. Sio Misri hapa. Misri nchi gani? Si hapa tu jirani hapa. Watu wanaenda kwa mguu.
Misri unaenda kwa miguu.
Watu wanaenda kwa mguu hapa. Wewe unashindwa kutoa ndege kwenda Misri.
Kwenye ramani ya Afrika unajua Misri kidogo iwe sio Afrika bana.
Mimi ndo nakwambia, nenda mpaka Kenya unaiona Misri. Sasa Kenya si hapa tu. Unashindwa kuibeba Simba inatoka katika nchi yako. Msimu huu tuko peke yetu. Unasikia yale masuala sijui ya solidarity, tuachane na masuala ya kunani yaliyotangazwa msimu uliopita wakati Utopolo na Simba walipoingia robo finali. Unasikia yale matangazo? Unayasikia msimu huu? Ni kwa sababu timu yao haipo.
Kwa sababu ikaenda mmoja, kwa hiyo tunamsupport mmoja.
Ni Mtanzania, ni timu ya Tanzania.
Si ndio Simba anasapotiwa na Watanzania wote?
Unasikia yale matangazo ya uzalendo? Unayasikia matangazo ya kwamba tuipende timu yetu? Unayasikia? Ni kwa sababu tuko peke yetu, tunalisongesha jahazi peke yetu. Na sisi tunawaambia hamna shida, watukatae, lakini wasitunyanyase. Sisi hatuhitaji msaada wao, potelea mbali. Hatuhitaji ndege zao, potelea mbali, lakini wasitunyanyase. Sisi Simba tunapiga kura kumchagua rais, kuchagua serikali ya mtaa, kuchagua wabunge. Na baadhi yetu sisi ni watu wa Chama cha Mapinduzi, kadi ninayo. Lakini kwa nini watunyanyase, waipendelee timu moja? Hizi timu ni za Tanzania. Tunafanyiwa vurugu za wazi ndani ya nchi hii. Tunachukuliwa sisi kama vile tumetokea Misri, labda tumetokea Ulaya, tuko ndani ya nchi hii, tunafanyiwa vitu kama hivi. Kwa nini? Hatutakubali kucheza mechi yoyote mpaka watuambie sababu, na wale watu ni akina nani na wametumwa na nani. Mimi naungana na kiongozi wangu Magoli.
Kwa kauli yake ambayo ameitoa.
Huu ni ujinga, huu utaendelea, huu ujinga utaendelea. Hawa watu wana nini mpaka wanakuwa untouchable? Wana nini hawa? Kwani ni timu gani? Si watu wa kawaida tu hawa.
Lakini kuna msimu ambao pia Young Africans walionekana wakiwa wanalalamika sana kama ambavyo mnafanya nyie msimu huu.
Msimu upi? Msimu upi utaje? Kama ule msimu wao wa bakuli, walikuwa wana nini? Walichukua makopo ya chooni wanakwenda kuomba hela viwanjani. Simba inanyanyaswa, inafanya vizuri, inasajili vizuri. Au sio bwana? Wanahudumia wachezaji wazuri. Umeona Simba hii inatembeza makopo ya chooni kuomba hela? Mo anatoa hela kila wakati. Mo anatoa hela nzuri. Umeona tunachukua makopo ya chooni kwenda kuomba hela? Ile Utopolo ilikuwa haina kitu. Wanashindwa kuelewa hapo. Ile Utopolo ilikuwa hohe, ilikuwa hahe. Unafanyaje vizuri wakati una hela? Mpira pesa brother. Mpira pesa. Hawana pesa, wanafanyaje vizuri? Walikuwa hawana kitu.
Kwa hiyo wewe kwa tukio ambalo limetokea kuhusiana na yale mambo ya hasara nini, wewe kwako ile wewe hata halijakugusa sehemu yote.
Mimi imenigusa sana. Kwanza mimi nilikuwa nakwenda kumpiga huyu kwa sababu gani? Kwanza ilivyopangwa mechi tarehe 8, tukaangalia kalenda. Oya, kwa lazima itakuwa ishaanza, Ramadhani itakuwa ishaanza.
Kwamba unamaanisha nini hapo?
Hakuna hapo mambo ya kijinga hapo. Mungu hawezi kuruhusu uchawi hapo. Wakatangulia wao kufanya mazoezi siku ya Alhamisi, wakasimika vitu vyao. Sisi tukaenda na gari lenye wachungaji, mashehe na mapadri kwenda kumaliza kila kitu kwa kumtumia Mungu,
Kuondosha vile ambavyo wameviweka
kuondosha vile ambavyo wameviweka. Wakashtukia. Na wana akili walikuwa wanakufa goli 9. Kwa sababu gani? Bila rushwa, upendeleo, au sio bwana eh? Bila uchawi hawa jamaa hawachezi. Nilikwambia wewe, nilikwambia bila uchawi, rushwa, upendeleo, hawa jamaa mpira hawachezi. Unaona imani zao sasa. Wanatangaza tangaza, oh, gari ilikuwa na wazee, gari ilikuwa na wazee wafupi. Wazee wafupi wanatoka wapi? Hawa watu wafupi Kongo wameisha. Kongo watu wafupi wote wameisha.
ambako ndo wanapatikana.
Ambako ndio wanakopatikana kwa wingi kwenye misitu ya Kongo. Mbuga ya Virunga kule ndio wanatokea wale watu wafupi. Wameisha, hawapo. Kuna watu warefu tu akina Fally Ipupa, Koffi Olomide. Ushanisoma eh? Tumetoa wapi sisi watu wafupi? Wale wameona kuna vitabu vya dini, kuna watu wa dini, wakaona mechi inakwenda kuchezwa kimungu mungu. Na kucheza mpira bila uchawi, bila rushwa na upendeleo. Hawawezi.
Usiniambie hata mara nne ambazo wamekufunga kuna hivyo vitu vinafanyika. Sio kwamba ulikuwa wewe sio bora.
Kisa cha sisi kufanya rishafo kwenye timu yetu, Tumeona makando kando yao, tumebamba vitu vingi vyenye viashiria vya rushwa, au sio bwana? Baadhi ya wachezaji wetu sisi tumewang'oa, na kuna wengine tunawalipa hela, wako jukwaani wanaangalia mpira. Ushanisoma eh? Wanaangalia mpira unavyochezwa. Nani wachezaji wazuri? Sisi yule golikipa kama tunamwacha leo, Utopolo anadaka vizuri. Ushanisoma eh? Wao ndio waliomharibu kumpa rushwa ili watufunge goli 5. Mechi ya goli 2-1 hivyo hivyo. Mwenyewe umeona penalti ile walioipata ile. Penalti ya kimagumashi, ushaona bwana? Penalti ya kisinema sinema. Ushanielewa eh? Mechi ya goli 1-0 kwenye ngao ya hisani tunakili ni halali. Wachezaji wetu hata majina walikuwa hawajajuana. Mechi ya goli 1-0 wewe mwenyewe umeona mwamuzi kafanya maluelue ambayo mpaka dunia inashangaa. Dunia inashangaa kabisa. Kibu Denis mpaka leo anang'ang'ania kumuonyesha macho yule mwamuzi kwamba huoni. Kafunga goli zuri tu la kichwa, kakataa. Penalti 3 kamkatalia. Unaona bwana? Sasa hivi tunakwenda kucheza mechi mwezi wa Ramadhani, hauingii uchawi. Mwezi wa Kwaresma haukubali uchawi, au sio bwana? Wala majini yamefungwa yote. Tunakwenda kukipiga live pale. Wametufanyia vurugu. Sisi tukaona tumechoka, tumefanyiwa Mwanza. Unajua msimu uliopita tulifanyiwa pale Azam Complex.
Na nani?
Na wao wenyewe uongozi wa Azam kipindi hicho wao ndo walikopo wana urafiki na ushoga wao na Utopolo. Wakashirikiana kutufanyia sisi vitu vya ajabu ajabu. Tukakimbia. Au sio bwana? Tukarudi KMC. KMC tunajua nani anawatuma. Tunamjua yule jamaa, tumekataa udhamini wake. Tumekataa udhamini wake, anatutafuta nani Utopolo. Ushanisoma, kawatuma wale kuja kutufanyia vurugu. Sasa tumechoka. Hii sasa ya tatu au ya nne ndani ya nchi hii tunafanywa sisi Simba. Serikali inaona sisi tumechoka, hatuchezi. Sio hatuchezi mechi na Utopolo, hatuchezi mechi yoyote mpaka watuambie haya mambo yataisha lini, yanafanyika kwa sababu gani na nani yuko nyuma ya hili.
Kuna mechi na Dodoma Jiji tarehe 18, usiniambie na hiyo hamwendi.
Wakishatuambia hawa watu wanatumwa na nani, wanafanya kwa faida ya nani, au sio bwana? Sisi tuna uwezo wa kucheza, na wakituambia haya mambo yanaisha lini, tuna uwezo wa kucheza, lakini usituambie tucheze mechi kabla hawajatueleza undani wa hivi vitu, wa hizi vurugu. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo unahitaji kujua haya mazonge mazonge yote Young Africans, huo ubabe wanaotolea wapi?
Ndio maana nakwambiaje, wana watu wao, viongozi wa chama chetu pendwa na ni viongozi wa serikali yetu pendwa, ambao wana damu ya Utopolo. Azim Dewji kasema, kamaliza. Wanatufanyia hizi vurugu, wakitufanyia vurugu ambazo hazivunji sheria, sisi hatusemi, hatuna shida. Lakini wakifanya vurugu ambazo zinavunja sheria, ndio tunafanya hivi sasa. Hatuchezi mpira. Tulishapanga Mwanza ile mechi tusiicheze, wakashtuka. Sio walipigiwa simu na nani, wao jamani, hiyo kitu mnachokifanya mnavunja sheria. Wakakubali tufanye mazoezi. Tukafanya mazoezi na mechi tukacheza. Na pale juzi Ijumaa tumekaa masaa 3 pale. Wachezaji wamekaa masaa 3 pale. Wanatutoa katika mudi ya mazoezi, au sio bwana? Tungekaa nusu saa, wakafungua mageti. Ile midoli ingeondoka mlangoni. Sisi tungeingia tungefanya mazoezi. Mpaka sasa hivi ungekuwa unasikia vilio.
Mtu angekuwa kashakufa goli nyingi.
Ungekuwa unasikia huu mwezi mtukufu brother, na Kwaresma imeingia.
Sio kama ndio mngechezea za kutosha.
Maandalizi yetu tuliyoyafanya, tumekusanya simu za wale visantili wao wote. Tunazo sisi. Tunajua unapigaga simu kwa nani. Ndani ya Simba wapo hao watu wao. Ushanisoma eh? Sisi tukanyang'anya simu na tumeona simu zao wakati zinaingia. Wakaona kabisa hii mechi Simba wamejiandaa. Na tulijiandaa kweli kweli. Wale mashehe hawajatoka hapa wale. Wale mapadri hawajatoka hapa.
Ambao wao wanasema ni wazee hao.
Sisi tumechukua mbali wale mashehe. Sisi tumetoa watu brother, sisi tumetoa watu Vatican City ilikozaliwa Rome pale. Pale pale mji wa Rome ndo tumechukua watu pale, tumeleta hapa ili waje kufanya maombi. Oya, tumechukua watu Iraki. Mashehe wametoka Iraki huko ilikozaliwa dini huko. Au sio bwana? Watu wametoka Maka. Hawajawahi kufanya zinaa wala hawajawahi kuiba wala kudhulumu. Ndo walikuwa wanakuja kufanya dua jana juzi Ijumaa. Wamegundua. Baada ya kugundua hilo wakaona watufanye vurugu, isifanyike dua wala mazoezi pale.
Bana Mjangi, ndio mimi nadhani sina kingine. Labda kama unataka cha kumalizia nikupe mic ama ushamaliza?
Mimi bwana, kwa kumalizia tu niwaambie wana Simba, sisi tusiwe waoga kuongea ukweli. Viongozi wa Simba Waishike hii kamba vizuri mpaka tupate haki yetu. Viongozi wa serikali ambao wanaona kwamba hii nchi ni ya timu moja, waache hizo tabia. Hii nchi ina timu nyingi, sio Utopolo na Simba tu peke yake. Hii nchi ni ya timu nyingi, na viongozi wa Simba na wanachama wa Simba ambao wana vyeo serikalini waikumbuke timu yao. Timu yao inapata shida na wao wapo. Sisi tunao watu wakubwa tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu upo, hebu njoo utubebe tusaidie kwenye hili. Wewe ndio kiongozi wa wizara zote, wizara ya michezo iko chini yako, hebu sema lolote kwenye hili. Spika wa Bunge Mheshimiwa Tulia, hebu ingilia kati hili. Ikishindikana kwenu lipelekeni kwa mama. Mama mwadilifu, ana uwezo wa kulitatua hili. Alitatua issue ya Faisal Salum ambaye mama yake aliitwa maandazi, katukanwa matusi ya nguoni yule mama. Leo inaniuma mpaka leo. Alafu hapo hapo unakwenda unamtaka tena. Tusiingilie hayo sana, au sio bwana? Viongozi wetu wa chama na serikali ambao wana damu ya Simba, alo, tunawaomba rudini kwenye timu yenu. Timu inanyanyasika bila sababu. Mambo mengine yanavunjwa, uvunjishaji wa sheria unafanywa na hawa watu, mnaangalia. Mimi ya mwisho ndo hayo, timu yangu, viongozi wangu wa Simba wasiache kushikilia hii kamba. Hii kamba ishikwe mpaka mwisho, mpaka tupate haki yetu.
Shukrani sana.
Poa mzee.
Bana.